Nataka hii imfikie kila mtu ambaye ana akili, mwenye tabia njema na pia anayo maadili. Nisikize kwa makini, ni nani unayemwamini? Leo ni huyu na yule, hadi lini? Mapenzi yamekuwa hayana thamani, uongo kuwa ukweli na ukweli kuwa urongo kiukweli. Huku na kule kupiga madili, ukajiona mjanja na kumbe ni kufeli. Vifo, magonjwa na njaa kukithiri, na yote ni kumaasi Allah, hata mawaidha hazituathiri. Vichwa vimejazwa rasilimali, hadi watoto wanajua maisha ni kuwa na mali. Wapenzi wanarukana, sababu ni hiyo hiyo ya cash money. Siku hizi watu hawapimwi kwa ajili ya dini, ni kipi anachomiliki, amini usiamini. Mapenzi hamna siku hizi, bali tu ni uzinzi. Vijana leo fashoni kwao ni uwizi, mwisho utasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndiyo saa hizi watu wengi katika karne hii watakuwa ni wa motoni, wamekuwa wauaji, makahaba na wanaume kufanya liwati jamani, na baadhi ya watu wengine kujiita manabii. Yote ni kuwatapeli watu kwa jina ya dini. Watoto nje ya ndoa pia vile vile wamekithiri, na yote Mtume sallallahu alayhi wasallama ameyatabiri. Haya yote kila mara na kariri, ili wenye akili wapate kutafakari. Mwili hii itakuwa ni chakula cha mchwa kaburini. Sijapandwa na maruhani vile mnavyosema jamani, nawaambia tahadharini. Kila kiungo kitamtolea mwanadamu ushahidi kwa yale aliyoyafanya hapa duniani. Balil insanu ala nafsihi basira, Mwenyezi Mungu anasema bila shaka kila mwanadamu juu ya nafsi yake ni shahidi. Matamanio ya nafsi yametukaba hadi kujivua imekuwa ni mtihani. Ghafla vifo, utasikia fulani kaondoka, ndiyo siku hizi habari. Roho ya utu ilituondoka, hili nakiri ni kiama, watu tu wanasubiri.